Kwanza tumshukuru Mungu kwa matatizo ambayo kwa yaliyotukuta mpaka kufikia hali hii hapa. Mungu anahitaji ashukuriwe kwa sababu hali yako sasa hivi iko vizuri tofauti na mwanzo. Na kuhusu matatizo yaliyotokea hapa na pale, malumbano kama mama, na hisi haya yote yataisha, kwa sababu Mungu ndo anapanga na Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo nahisi tu tusihuzunike sana kwa hali iliyotokea, tukubali tu haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Kwa vile na mimi nipo sasa hivi, basi nitajitahidi, nitafanya kila hali niwe nakushughulikia, kwa sababu wewe ndo baba yangu na nakupenda sana. Madamu mke wangu yupo naye atashiriki hivyo, atasaidia.
Mimi baba, nilikuwa naomba unisamehe sana kwa yale yote yaliyopita, kwa sababu mimi ndo nimesababisha matatizo yote ya hii familia. Nilikuwa nakuomba unisamehe tu.
Sawa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwanangu umepata uzima na umerudi hali yako. Na kuhusu mkeo nishamsamehe. Na namsamehe kwa moyo wa dhati kabisa, kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera. Kitu kikubwa ninachokuomba mwanangu pamoja na mkeo, matatizo mliyoyafanya yale ni makosa makubwa sana, na msije mkarudia makosa yale, na iwe ni fundisho kwenu nyie na kwa wengine, kwa sababu mimi baba yako nilikuwa mzima maskini, lakini nakwenda kazini, nafanya shughuli zangu, tunapata riziki, alhamdulillah, tunakula nyumbani. Leo hii niko hali kama hii, nimepooza, siwezi. Kwa hivyo kama mtarudia matatizo kama yale, basi mtazidi kunipa mtihani. Mama yako alikuja hapa, nilifikiri anakuja kuja kunifariji na kunisaidia, lakini kumbe sivyo. Kaja hapa kumchukua hata yule Tina ambaye alikuwa ananisaidia, kaja na hasira zake akamchukua. Kwa hivyo kwa kweli, kama mshayakubali, mshajua kwamba mlifanya kitu sicho makosa na mkakiri, basi na mimi niko moyo radhi, lakini kubwa ni kwamba msije mkayarudia.
Karibu. Karibu.
Wewe ndo Trish.
Ndio.
Na hapa ndo anapokaa nani Natasha?
Ndio.
Yuko wapi Natasha?
Katoka.
Kaenda wapi?
Kaenda barabarani kutembea.
Kufanya nini huko? Sikiliza. Ninachotaka hapa Natasha awe. Niletee Natasha hapa. Ukisha Natasha kisha kufika hapa, tutaanza kuzungumza.
Una akili timamu?
Kamleta Natasha hapa. Mimi sina
Mimi nikamlete. Ingia ndani ukae pale msubiri.
Kwa hiyo mimi hapo nafikiri nachekesha.
Ndio maana yake.
Sikiliza mwanamke. Unajua hapa mjini nyie?
Na wewe. Basi toka nje.
Hapa ndani sitoki mpaka Natasha nimuone mbali. Ndio nitatoka hapa ndani.
Mwanangu, kuna nini? Kuna nini mwanangu?
Si huyu kaka sijui katokea wapi?
Nani?
Unamuuliza nani mie?
Ehe.
Babangu.
Kwa hiyo mzee, au kwa sababu mzee wa kisasa sasa hivi sio? Wewe unawezaje kukaa na mtoto wa mtu bila mimi kuwa na taarifa, bila kutoa kwa taarifa?
Mimi hunijui wala wewe sikujui. Unatoka wapi wewe?
Mimi natokea huko Jomba.
Sasa kilichokuleta hapo ufanye zogo nyumbani mwa watu nini?
Hivi wewe kijana mdogo unajitia kwenye matatizo yaliyokuwa si saizi yako. Hivi kwa nini unapenda kujitia kwenye majukumu yako? Ha?
Afande, naomba nisaidie tu. Mimi sijui chochote.
Huoni kwamba kutoa mimba ni kosa kubwa ambalo kwamba linapelekea kumpotezea uhai wa mtu? Hivi wewe si mwanafunzi wewe? Na hukujua kwamba kumpa ujauzito mwanafunzi ni kosa?
Afande, naomba nisaidie tu.
Mimi sina msaada wa kukusaidia. Ila ili niweze kukusaidia mimi, tunahitaji tumpate yule dokta.
Tukio lilitokea kwa dokta. Mimi nilikuwepo pale na dokta ndiye aliondoka. Sijui chochote, sijui alienda wapi, sijui.
Kwa unajaribu kumkingia kifua ili hali ile jambo mlilolifanya yeye aonekane sie.
Mimi sijui chochote. Ndio maana nimejikuta tu niko hapa, mimi sijui chochote yani.
Sasa kama hujui chochote utaendelea kubaki hapa mpaka ushahidi utakapokamilika. Nyanyuka.
Hapana afande.
Nyanyuka.
Swala la mama lisikuumize sana akili, kwa sababu ile nahisi tu ni hasira, na mtu anapokuwa na hasira ni ngumu sana pale pale kumrejesha katika hali ya kawaida. Ila mimi nakuahidi nitamfuata mama, nitamuomba samahani, naamini ataisha kwa sababu mimi ni mwanao na anakupenda. Nahisi hilo ni kutoe hofu tu. Na alafu swala la dawa, hizi dawa nahisi zinakupenda sana, kwa sababu hali ya mwanzo na sasa hivi tofauti. Kwa hiyo unatakiwa unywe kwa wakati. Hata mke wangu Maria, swala la dawa baba muhimize, kwa sababu tayari ameshakuwa mzee. Sasa vitu vingine lazima anatakiwa asaidie.
Sawa. Sasa kuhusu mama yako, kama utamfuata mkazungumza, basi hakuna tatizo, itakuwa vizuri, kwa sababu mimi ndio hali yangu kama hii, siwezi kufika huko. Na kuhusu dawa nashukuru alhamdulillah, dawa natumia na zinanisaidia. Dawa naniletea kina Ziwa Vyema na Bondi ndizo ambazo natumia na zinaendelea kunisaidia. Mwanzo mimi nilikuwa hata mdomo huu mdomo kunyanyua kuzungumza nilikuwa siwezi. Maji ya kunywa kopo nilikuwa siwezi kuikamata kwa mkono wangu. Lakini sasa alhamdulillah nashukuru, ni sehemu hii tu ya kwenye miguu ndio iliyopooza haifanyi kazi, lakini pia si haba, nashukuru alhamdulillah.
Kwa hiyo baba, hii miguu haifanyi kazi kabisa.
Ah, mwanangu, miguu haifanyi kazi kabisa. Hapo hapo unavyoiona ndio hivi.
Pole sana baba.
Basi baba, mimi natoka, ila sijui chukua kitu upumzike.
Mariam, tayari? Aya, asante.
Baba, pumzika.
Haya, asante.
Mbona sijaingia kwa ajili? Nimekuja hapa kwa sababu uko na ndugu yangu mimi, yani my small sister. Ushafahamu? My small sister bila na mimi kuwa na taarifa.
Mimi sina Natasha yenyewe sio huyo.
Sogea, sogea, sogea. Kaa, unataka kukimbia, unakimbia kwenda?
Nini? Mbona unadhalilishana lakini namna hii? Kumbuka mimi ni mtu mzima na haki zangu timamu. Unanyima haki zangu za msingi kwa sababu gani? Kwa nini nakuuliza? Sio vizuri unavyofanya. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu kike najielewa mwenyewe. Mpaka nimetoka kule kuja hapa kwa mimi na haki zangu timamu. Wewe sitaki kabisa mimi kunifanyia.
Uko
Sikiliza kaka, sikiliza kaka. Hili jambo limeisha. Mdogo wako ameshafika. Sawa, toka na mdogo wako. Kama una nauli, shika nauli. Hii nauli. Chukua nauli.
Chukua maskini mkubwa wewe.
Kama hela. Wewe Chukua vitu vyako, mtoke.
chukua hiyo hela.
Lakini kaka, kwa nini unapenda kunifuatilia lakini? Kumbuka mimi ni mtu mzima, najielewa na najijua kabisa kwa mimi ni mtu mzima nimekuwa. Sasa kwa nini unapenda kunifuatilia lakini?
Wewe Natasha, fanya vitu unasema.
Hata maneno.
Toka, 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 toka. Fanya kaka. Alafu wewe, mwanzo leo mwisho leo. Sitaki kusikia unaleta marafiki hapa. Ujinga huo sasa kwenye nyumba yangu. Mpumbavu mmoja. Alafu wewe, anza. Nenda zako nasema.
Mimi naondoka lakini siku nyingine akaja ukamwona hapa. Nipe taarifa mimi.
Nasema mtoke, kuna siku nyingine hapa.
Kutoka natoka.
Siku nyingine gani? Nenda bwana, nenda nenda.
Naenda.
Nenda nenda. Nenda nenda nenda. Nenda. Kofia kama ndugu gani sijui.
Baba, inabidi ukubaliane na yote kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo na kwamba wewe inabidi uelewe kwamba wewe ni binadamu, utapitia mitihani mingi sana.
Kwa hiyo dunia iko sehemu sio nzuri.
Najua hii sehemu sio nzuri, lakini mimi niko hapa kwa muda mrefu sana. Unafahamu? Nimekuja hapa tangu hata majengo yenyewe yako ovyo sana. Mimi nilikuwa nakaa chini ya kumbi hapa. Mazingira mabovu sana. Ila umekuja kuzuri kiasi hiki.
Mambo yamebadilika.
Sana, tena sana.
Kaa pale. Kaa kule unashangaa nini? Wewe unajiita dokta. Unavaa gwanda la dokta. Unajua maana dokta? Eti dokta anaenda kuua. Mnabeba dhima alafu mnafanya vitu ambavyo kwamba hata havipo. Dokta anakuwa kama hivyo. Wewe dokta gani umeona muuaji? Sasa ili itakuwa funzo kwa hao madokta wenzio. Pumbavu.
Leo hii tunakutana humu ndani. Pole sana. Dunia hadaa, walimwengu shujaa. Ila nashukuru utakuwa vizuri. Nimeletewa hapa hapa ndani. Nenda mbio sana. Hapo utajua nini chakula. Mungu kweli ulipa kwenye matatizo mengine hapa hapa duniani. Lakini nashukuru. Wakati umeletwa humu, tutamalizana humu humu. Wamerahisishia kazi.
Babu, unaona mwelewa anachokiongea?
Wewe ataelewa tu sasa hivi, ataelewa.
Yaani kweli sielewi chochote kinachoendelea kati yenu. Yaani sijui kuna ugomvi gani.
Ataelewa tu sasa hivi. Unajifanya mjanja mtaani. Hapa sasa utajua ndo wapi. Mimi siogopi kuua hapa sasa hivi, siogopi chochote mimi naweza kufanyia. Yaani bila hivyo.
Unamuelewa jamaa?
Kwa msiwe na hasira kiasi hicho.
Hicho anachokiongea unaona kielewa?
Utaelewa tu. Poa, utaelewa.
Trisha.
Mbona unapenda kunifuatilia sana wewe?
Hivi kwa nini hutaki kunielewa?
Umesahau ulichonifanyia? Umesahau? Mimi na wewe Hamza tulimalizana. Kwa hiyo nakuomba usinifuatilie. Hapa kuna mtu namsubiria asije akakukuta. Naomba ondoka.
Trisha, naomba kwanza tuyazungumze. Unajua kilichonifanya nije hapa ni mapenzi.
Hamza, utaongea na mimi kitu gani? Ukumbuke ulichonifanyia wewe.
Nakumbuka.
Narudia tena. Hapa kuna mtu namsubiria, kanipigia simu nimsubirie hapa, mimi namsubiria. So naomba uondoke asikukute.
Sikiliza nikwambie. Huyo mtu wenyewe ni mimi hapa nilokupigia simu. Wala si mwingine. Nikatumia namba tofauti mradi tu nipokelee simu yangu kwa sababu upokei simu yangu.
Na ningejua ni wewe nisingekuja.
Trisha.
Wewe umelalaje wewe? Utalalaje humu ndani wewe rafiki yangu? Unalalaje sasa hivi humu ndani?
Mbona una matatizo gani wewe?
Na matatizo mimi una matatizo wewe? Yaani wewe ndio chanzo cha kusababisha mimi nikakaa humu ndani.
Yaani kwanza sasa hivi hupaswi kuwa na hasira. Alafu ilitakiwa tujadili jinsi gani tutatoka hapa. Au mambo mengine hata nyumbani tunaweza tukakaa tukaongea.
Wakati tayari umeniharibia nyumba yangu.
Una uhakika?
Yaani kama nilivyokuombea wewe, utaendelea kukaa humu ndani na utaharibikiwa, utakufa humu ndani.
Mimi usiniambie maneno yako ya kijinga jinga, umesikia?
Wewe nakwambia mambo ya kijinga mimi wewe.
Sasa mwanangu wewe unajiamini nini kunifanya hivyo mimi?
Mimi mwanaume lazima nijiamini.
Wewe mwanamume, wewe mwanamume mwanamke wako hajakuacha.
Oya.
Wewe unanifanya nini unafikiri? Wewe unafikiri mimi utanifanya nini? Unafikiri mimi nakuogopa?
Wewe rafiki yangu
Wewe mwanangu, mimi sikuogopi, nimekwambia
wewe. Sikiliza, sikiliza, wewe sikiliza.
Basi ah afande, afande.
Wewe unaniambia tatizo. Afande, afande.
Ah,
Afande, afande. Afande.
ah,
Nini? Nini? Eh? Nini?
Afande vipi wewe rafiki yangu?
Vipi vipi? Mnapigana nini hapa? Eh? Nini? Kinachowafanya mpigane kitu gani?
nini afande?
Pumbavu na tena basi.
Ah, kuomba hivyo hivyo yani.
Mimi nakwambia tena kaa mbali na mimi. Mimi nitakuua wewe mpumbavu wewe.
Utani wao mimi wewe.
Nitakuua wewe nakwambia.
ah, tulieni wanangu.
Huyu boya huyu. Huyu mtoto wa kiume lakini anakuwa mshamba mshamba mambo ya kike sana huyu jamaa huyu.
Oya, mnabidi mtulie.
Sasa mwanangu, endelea wewe kuingia kwenye anga zangu wewe.
Sikia, usininyoshe mimi vidole.
Mimi nimeshakunyosha wapi? Huna cha kunifanya wewe boya wewe.
Niangalie macho. Kuna kitu gani unachokiona?
Kawaida.
Kawaida. Sasa mimi nakuomba yaishe. Naomba kwanza ujenge kusahau. Naomba unisamee. Naomba unisamee, tutafute ukurasa mwingine. Tumalizane Trisha. Sio kila muda kulumbana lumbana. Mimi najua kila kosa linakuwa na msamaha wake. Na ndio maana nakili nimekosa. Umenisamee? Umenisamee? Okay. Sasa nina plani niloipanga kwamba unajua haya maisha ya kuhangaika sio mazuri. Na katika wanawake wote nilopiga mahesabu, yani wewe ndio mke bora kwangu mimi. Trisha, mimi nataka tufunge ndoa. Naomba unikubalie ili tufunge ndoa mimi na wewe. Ili tuangalie kujaribu kujenga maisha mengine.
Kweli. Kweli Hamza.
Yeah. Na ndio maana mimi kuja kukutafuta. Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai.
Kwa hiyo hapa processes zinakuja hapa. Nataka nikaongee na mzee wa Vema. Niwatume watu waje waanze process za ndoa.
Asante kwa hilo.
Sorry kwa sababu mimi ndo nilikupigia simu hapa na nimekuja kukuchukua tuondoke wote.
Subiri kwanza. Sasa hivi au?
Sasa hivi twende zetu.
Bosi vipi? Mjini hapa pekupeku, una hata viatu, siweze kukuona hivi. Nini shida?
Matatizo alionipata ni makubwa sana yani. Sikutegemea kabisa katika maisha yangu.
Matatizo yapi haya?
Nimetoka Zanzibar na pesa zangu kibao rafiki yangu. Nimekuja huku hata si nikuelezeje. Nimekuja huku rafiki yangu, pesa zangu zote zimeibiwa. Zote, sina hata shilingi 100 hivi ninavyokuona. Unavyoona sina hata shilingi 100 hapa mfukoni.
Ndio.
Rafiki yangu nimepata wajanja wamenitapeli pesa zote. Kuna mtu aitwa Shoka. Ni rafiki yangu kitambo sana tangu niko Zanzibar. Nimekuja huku yeye ndo nimemtegemea rafiki yangu, tulikuwa tuna biashara biashara, nilikuwa nimemwambia tufanye. Da, kilichotokea rafiki yangu yani da.
Pole sana bwana. Hata nilipokuona pale sikuamini kama ni wewe, kwa sababu sijaweza kukuona kama katika mazingira kama haya.
Asante sana, ila pia naomba msaada wako rafiki yangu. Wewe ndo msaada pekee ambao utakaweza kunisaidia hapa.
Msaada umepata. Sijali. Sababu hata mimi pia nipo na washikaji kwenye kikao kwamba tunakuta gari, kwa mimi nitaweza kuchukua pale. Kwamba sehemu ya kulala haina shida, ila hapo tutapata mambo ya kula nini, kwamba mchana jioni uhakika wa kula kwamba nakuwepo. Kwa hiyo kuhusu hilo usiwe na wasiwasi kwamba msaada umepata.
Nitashukuru sana rafiki yangu kama utanisaidia.
Ah, wewe usijali kwa hilo, nitakusaidia.
Nitashukuru sana haki ya Mungu.
Nitakusaidia sana. Tuko pamoja mimi na wewe. Ni wajibu wangu kukusaidia wewe kwa sababu wewe ni mwenzangu.
Nashukuru rafiki yangu, nashukuru.
Wala usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wakolopotea hawaonekani, wakolopoteza uhai, wako walopata dosari. Everyday kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia.